Asanti sana Mr. Speaker sir. Kwa majina naitwa Npei DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na kabla sijaenda kwa mada Mr. Speaker sir, nataka kuwishia our former Prime Minister Baba Fidel a quick recovery. Baba, this Kenya needs you and we need to see you. We need to see you beyond 2027.
I will still need you.
Thank you Mr. Speaker sir. Nikiongelelea mada ambayo ni ya lecturers. Ni huzuni sana tunaona hii Kenya when the president of this Republic of Kenya is launching miradi ambazo hazisaidii na lecturers wako on strike. When our children are not learning at the universities, we are not happy with the president of the Republic of Kenya. Wakati ambapo tunaona ana launch hizo vitu zinaitwa Nyota Yetu. Nyota Yetu inapatiana pesa ambayo amekopa kwa banks. Those money should be borrowed and pay our lecturers. We are not happy when the lecturers are on the strike and our parents are suffering to cater for the pupils, for the children on those hostels. I want to tell President Ruto ya kwamba it is about time, it is about an hour that you need to wake up and these workers meet their rights. These workers are paid and their demands are reached for. Hatutakubali watoto wetu waache kusoma na pesa mnaangusha huku nje, hatujui hata pesa mmetoa wapi, pesa ambazo zingelipa lecturers. Secondly, I want to congratulate our Madam LSK boss, Mr. Faith, Madam Faith Adhiambo. Madam Faith Adhiambo, you are intelligent woman. You are a lady who is upstairs strong. Mimi kama deputy president siwezi kaa mahali ambapo nadhalilishwa. Siwezi kaa mahali ambapo nitaambiwa lazima ifanyike bila idhini yangu. And I want to tell women of this country, let us wake up and be like the LSK boss. Madam Faith Adhiambo Kongole. Hata ingekuwa mimi ningekuwa nimeresign na day one. Hauwezi dhalilishwa na bado ukae hapo. That one I'm supporting you 100%. Na mimi nataka kuambia hivi Ruto, next time choose leaders to that committee, leaders who you can dictate. Madam Faith cannot be dictated. And that is how women leaders should be. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Asante sana.
Asante sana.
Ne,
Si nimeambiwa nisonge nyuma, si nisonge nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe wanabunge.
Amen. Sunday.
Asalamu alaikum kutoka Mombasa. Kwa majina ni Kevin Alwar, Mjaluo wa Mombasa, MCA ambaye anangoja kuapishwa West Asembo, Siaya County.
MCA.
Ber koso ok ber? Direct to the matter. Mr. President, it's not a good thing. Walimu wamegoma, wazazi wamelipa karo za shule. Lecturers kwa Kiswahili ni sawa. Lecturers wamegoma and you are out there launching some things that cannot help the education system of this country. You have to check on that. As we are supporting you till 2027, lazima uweke vitu zikuwe sawa, Mr. President. Faith Adhiambo, kongole sana kwa kustaafu, kwa kujiuzulu, sorry, kwa hiyo position, because a Luo lady cannot be a puppet to anybody in this loyal country. Faith hawezi tumika kufanya vitu zenye haziko sawa na yeye, ndio maana amestaafu. Kongole sana kwake. Nataka kuongea na my MP, Mr. Otiende Amollo. Things are not okay in Kenya, Mr. MP, and you are silent.
Walimu wamegoma everywhere in the country, the lecturers, na mmenyamaza. Why can't we discuss these things in the parliament so that vitu zifanyike? Pesa si ati pesa hakuna Kenya, pesa iko. Kama miradi zingine kama Nyota zinafunguliwa na walimu, ma lecturers wanagoma, madaktari wanagoma, where are we headed as a country? I love you, my member of parliament Otiende Amollo, and I know you can do better. Unaweza peleka hoja. Sisi kama vijana wenye tunakusupport, we are really looking highly to you so that you can put a debate. Walimu walipwe, ma lecturers walipwe, watoto warudi. Maskini wamekopa pesa, wamelipa universities for their kids, na walimu wamegoma. Wakirudi kama term zimeisha, inabidi walipe tena. It's not fair for a Kenyan citizen. Wamelipa rent za hostels, wamelipia chakula kwa canteens, ambayo kama hawajalipa wanafukuzwa shuleni. They cannot attend classes without paying these things. But saa hizi ma lecturers wamegoma. Will they be compensated their money? The wasted times. Otherwise, Mr. Otiende Amollo, najua na kuweka tena term ingine kama my member of parliament. Can you check on that? Alafu Raila ako sawa. Wenye wanasema sijui Raila ana ndekni ndekni, we uko na evidence kuwa Raila ana ndekni, eh?
Dek niyo
My friend, ndekni ati is weak. My friend, wacheni kukurukakara za kuku kufukuza kuku ya kutaga.
siasa. Kumaliza baba.
Raila hata jana Chelsea juzi Chelsea ikipiga Liverpool ikasaidia Arsenal kukua juu ya table, wako na mdomo huku kwa street. Raila alikuwa anaona hiyo kitu na Raila alifurahia wakati Chelsea ilipiga Liverpool because Raila ana support Arsenal. Arsenal iko juu ya table. Kwa hivyo kaeni mtulie, baba ako vacation na wanaangalia health yake. Otherwise ukiangalia Mombasa, Mama Lulu ako sawa, Lulu ya jamii imetake over Mvita, na sisi kama wanamvita tunangoja kuapisha mama ambaye ni malkia. Huyo ni malkia ambaye ni baraka kwa watu wa Mvita. After Joho hakuna mtu mwingine tumekuwa naye, lakini Mungu ametuonekania kama wanamvita, na mama anaapishwa 2027.
Some namba.
Asanteni na mkuwe na jioni njema.
Ni Kamau wa Kisumu. One term. Mr. Speaker, hata kama niko one term, lakini leo hii tunataka kuambia William Samoei Ruto atuambie Raila ako wapi?
Uchamo ng'ang'a. Yo Kisumu chamo ng'ang'a.
Ng'ang'a manige. William Samoei Ruto,
Ah, ongea
wewe ndio president.
huko.
Wewe ndio president.
Hata una ID.
Na wewe ndio ulichukua Raila ukaweka kwa serikali yako. Leo hii tunasikia Raila Amolo Odinga ni nini? Ni mgonjwa. Venye Raila ulimpeleka kwa serikali yako, tunataka William Samoei Ruto atuambie Raila ako wapi. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Raila wako.
Hatutaki kusikia bloggers, mara ako hospitali, mara ako Karen, mara ako Dubai. Raila mtu mmoja anaweza tembea hizo places zote. Leo hii tunataka kujua Raila ako wapi.
Jo Kisumu.
Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto atuambie Raila ako wapi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na kama Raila ni mgonjwa ukweli, kama Raila ni mgonjwa, atuambie, tuambie baba yetu Rigathi Gachagua akimbize William Samoei Ruto kama gari ya miraa.
Mano to baba makanye, baba makure.
Kama ni ukweli Raila ni mgonjwa, sasa hivi tunataka confirm. Kama ni ukweli Raila ni mgonjwa na Gachagua juu ukweli Raila ni mgonjwa, mtaona venye Ruto anakimbizwa kama gari ya miraa.
Yes. Haya. Maliza ni
Mtaona kenye Gachagua atafanyia William Samoei Ruto. Juu hii serikali yenye tuko, Kama si huyu Raila,
bwana, jogito yuda. Jogo yuda.
sasa hivi tungekuwa nasikia hii kitu. But akiwa mgonjwa tunamuombea, akiwa mgonjwa tunaombea Raila apone. Apone tu.
Ibiro kata in ibiro.
Akishapona Gachagua si bana ananipigia kelele.
Nga ni uchamo ng'ang'o bwana.
Akishapona tubaki na hii serikali, tuambie venye iko.
Ng'a gi kuon 200.
Na kitu ya pili naambia wana media wa Jacaranda, nyinyi ni mainstream. Juu hizi vitu zenye zinapostiwa, hizi vitu zenye ni fake fake, media ya Jacaranda haileta kitu kama hiyo. Sasa hii mainstream ni hii. Zile media zingine William Samoei Ruto amenunua bloggers. Hizo media unaona hapo juu, zile sasa hii ni media za bloggers. Gachagua mgani wewe, usiongelee Gachagua hapa. Usitaje Gachagua. Wewe. Gachagua usitaje hapa, huyu ni kiongozi.
Bana bana baru wagi manono go kucha bana.
Taja Ruto. So kitu ona, nikiongelea kitu important.
Kiongozi machiek bwana. Ai dina kucho.
Wewe usitaje Gachagua hapa bwana. Wewe ongelea Ruto.
Kendo chal kode ndi.
So wana media Jacaranda, almost kama ulileta unisumbue, niambie baba.
Nyaka irwak
Nikisema wana media ya Jacaranda wako sawa.
Chungi kacha.
Hatujaiona kama media ya Jacaranda imepost kitu fake. Ukicompare zile media zingine na media ya Jacaranda, sasa hii ndio mainstream. Unaona kama zile zingine wanasema Gachagua, Sakaja ako mbele, hizo zile media zingine Sakaja ako mbele. Lakini hii ya Jacaranda inatoa venye iko, James Gakuya ako mbele. Unasikia? So sasa hii tuambia wenye wako hii Nairobi, wenye wako Kenya mzima, mtumie media ya Jacaranda, mwachane na zile media zingine, mara Sakaja gavana Nairobi nini nini.
Kama mon Kisumo. Nani ako mbele?
Wale ni bloggers.
Nani ako mbele?
Media yenye inatoa hii kitu real, gavana Nairobi ni James Gakuya. Unasikia?
Sasa ni media.
So venye James Gakuya anatoa hivi,
Si bibi. Upo. Wewe si bibi.
bibi ya nani tena?
Upo si bibi. Usiku mwache tu azungumze. Mwache. Rama Omadho chieth ya.
Wewe umekunywa gani? Mimi naongelea bibi mgani? James Gakuya ni mwanaume anasimama gavana Nairobi.
Bwana wach ng'ang'a che moketho wach jo Kisumo.
So almost mimi namaliza nikisema hivi. Kenya inaleta shida nimegundua.
We wach ng'ang'a ni.
Kenya inaleta shida namaliza nikisema hivi, Mr. Speaker. Najua hata kama ni ng'anga, ng'anga inaitwaje?
Ile kilikuwa
Hiyo kitu ilifanyika Kisumu. Naambia watu wetu wa Kisumu tafadhali, kitu ilifanyika Kisumu tuligundua iko sawa, si mbaya. Lakini huyo bibi mwenye anapiga ng'anga Kisumu ni bibi wa Homa Bay, Kendu Bay. Ameolewa Kisumu.
Ng'ang'a na ugali ni mia.
Sana. Kwa majina ni MC Miguna Miguna. Nataka niseme hivi. Mwanzo rais wetu ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, na kushukuru kutokana na yale unayofanya katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Maana sasa hivi ninavyozungumza kuna mradi ambayo imetokea ambayo inajiita Nyota. Hiyo Nyota itawezesha vijana ambao wako jobless. Wale vijana ambao hawana kazi wataweza kupata nafasi kujisaidia wao wenyewe. Rais, wewe ukiwa na akili ndefu hivyo, basi sisi tutaendelea kukupatia mkono na tutakusifu mpaka dakika za mwisho. Wewe rais, jambo ambalo ningelipenda nizungumzie ni kwamba wewe kuna jambo ambalo linaloendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kenya sasa hivi. Madaktari wameendelea kugoma. Wewe ni rais na una uwezo wa kufanya jambo ambalo inaweza madaktari waweze kurudi kazini.
Bwana wa dakika
Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima. Wewe ni rais ambaye ana akili ndefu tena sana, lakini tunakuomba tena sana kwa sababu wakati wa Kenya wanaumia, wakati kuna baadhi ya watu sasa hivi ninavyozungumza, ukienda kwenye hospitali zetu unakuta kwamba kuna watu wanaoumia katika hospitali za serikali.
Ang'o bitiyo ne ita bwana. Achikra.
Kwa hivyo rais, wewe ni rais wetu tena sana, na tunakuomba kwa heshima na taadhima, kwa sababu wewe ni rais msupavu ambaye ana akili ndefu sijawahi ona tangu nizaliwe.
Ng'ani gwela ma i. Mang'o. Iwacho nang'o?
Jambo lingine,
Anga padi manuwae gima. Ukanapiga Ruto.
Rais, kuna jambo lingine ambalo ningelipenda niseme.
Sema tu.
Nakimbia, naomba nizungumze tafadhali.
Jambo lingine ama jambo gani?
Umekuja na mswada ama jambo?
Habari wenyewe bwana.
Nakimbia we.
Mimi mnakimbia.
Nasema hivi, kuna mshauri wa rais ambaye ni Mheshimiwa Karisa Nzai. Nataka niseme kwa yale mazuri unayofanya ama yale mambo yako unayofanya tangu uteuliwe kama msemaji wa rais. Wewe ni rais, wewe ni kiongozi msupavu ambaye ana akili ndefu tena sana. Sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuondolewa katika eneo bunge la Jomvu kusafirishwa kule ng'ambo kwa ajili ya kazi. Wewe umefanya kazi ya maana tena sana. Tunakuombea Mwenyezi Mungu aliye juu akuwezeshe, akulinde na aweze kupatia muda mrefu katika maishani mwako. Sasa hivi katika eneo bunge la Jomvu watu wamejitokeza rasmi na kusema uchaguzi unaokuja 2027 watasimama na kiongozi msupavu Mheshimiwa Karisa Nzai. Tunawaomba tena sana wenzangu wa Jomvu muweze kusimama na kiongozi Bwana Karisa Nzai, kwa sababu yale ambayo amefanya ni mengi tena katika mkoa wa Pwani. Na alipoteuliwa na wanamjikenda kwa msemaji wa Mjikenda, yeye ni kiongozi msupavu tena sana. Kwa hivyo sasa hivi kuna wale watoto ambao wamepata scholarship kuenda kule ng'ambo. Bwana mkubwa, Mwenyezi Mungu akuwezeshe na uchaguzi unaokuja 2027 uweze kuongoza kama mbunge wa Jomvu katika eneo kaunti ya Mombasa. Asante sana.
Human rights champion and activist, and I fight for women, youths and people with disability. Kawanda, nasikia unatusi watu wa tutam. Si ni wewe tulikuchangia pesa ya kwanza biashara?
Gani? Wewe unaweza nichangia bro?
Ama sio wewe?
Mimi ukiniona hivi unaweza nichangia. Tuangalie mimi na wewe unakaaje. Ona longi yako. Longi yako inakaa kama ya mganga. Mimi unaweza nipimia na wewe.
Tulia, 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 tulia.
Mimi nichangie. Bwana mimi wacha nikuambie, tulia.
Kawala, tulia.
Wacha nikuelezee. Mimi boss wangu wa kwanza ni George Natembeya.
Kawala, Kawala ni pecha.
George Natembeya. Wewe ushaenda kwa nani?
Kawala siku hekol.
Wewe unaweza enda kwa polisi. Mtu wa serikali gani anaweza kuita wewe?
Kawala siku hekol. Siku hekol. Kawala siku hekol.
Bwana ni wewe unaweza nichangia.
I didn't say.
Wewe mana bwana. Mimi Kawala.
Nikiingia, before niingie kwa mada, Mr. Speaker, nataka ni address the Gen Zs of this country. It is now time that you choose who to be your leader. How? Kama wewe ni Gen Z, hauna kitambulisho, please enda hata mjengo siku 2, tafuta pesa, uchukue ID, kata kura. Na kama uko hapa na haujakata kura, wewe ni motherfucker. Na siogopi kusema. Mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is my party leader.
Order please, nani?
Raila Amolo Odinga is my party leader, and from my desk, I've not gotten any negative information concerning his sickness. But Gachagua, nataka nikwambie, juzi ulitegea Raila mtego. Nani alikuweka nyapara ya Raila uanze kujua hali yake? Na ukitaka kujua, mimi niliona Raila ametoka gym, basi si upe Raila Anne Waiguru uone. Raila ni mwanaume, mpe Anne Waiguru uone.
Atakufia juu.
Oh, sasa Mr. Speaker, nikiingia kwa mada hiyo story ya Faith Odhiambo, unajua youths lazima tuangalie vitu critically. Before hii mambo yote hata Faith kuresign, huyu mama wa judicial alianza kupiga hii mambo ya compensation of victims that ilitokana na mambo ya maandamano. So Faith kutoka, mimi namuelewa, kazi pia inakuanga na pressure. Lakini Bwana Rais, kama Faith alitoka, tafadhali Mkamba ajui madhara ya maandamano. Hiyo kitu ni pe, mi nitafanya na naweza ifanya vizuri sana. I have all the skills and I know how depth the pain of strike ili affect watu wa Nyanza na Western. Na nikiingilia kwa mambo ya siasa kidogo, watu waache kusema ati tutam haifanyi kazi. Ndugu yangu, wewe pia kama Gen Z, toka wacha kuvaa Crocs na socks na kulala kwa sofa set, utaki hata kutafuta kazi. Kazi ziko online. Kama saa hii uko hapa uko na degree, ni sawa inalala. Lakini wewe as the degree holder, what are you doing?
Mimi nataka niseme hapa wenye wako na data, angalieni online Ministry of Agriculture. Si utulia.
Wewe tulia uambiwe bwana.
Nani huyo ameniuliza kazi yangu? Kuja nikujibu.
Bwana
Kama uko hapa na uko na degree, please ingia kwa Ministry of Agriculture, tafuta kazi hapo. Wali advertise PSC for the first time it has advertised more than 4,000 jobs within one year. Kuna hii inaitwa climate whatever. Hiyo ni kazi ya watu hawajasoma, like so and so, wale wametusi watu hapa sahi sahi. Unaona, unaweza enda hapo upewe hata jembe utengeneze hiyo mtaro. Wacha kusema ati Ruto haifanyi. Unaona? Na wacha kutuambia ati nyumba yetu kama Wajaluo inaharibika. Nani alikuadvise ukuje utuadvise wewe Mluya? Wewe kulwa na jiggers huko. Sisi we are very comfortable. Asante Mr. Speaker.
Mr. Speaker, mimi ni Chief Whip. Nataka kuongelea hii mambo ya Faith Odhiambo. Faith Odhiambo, umefanya makosa kuresign kwa ile kazi ulipewa na rais. Because you are threatened, you are coerced by some few individual. You heeded to the threats and you resigned. Kwa sababu kazi ile yenye ulipewa ndio ile kazi ulikuwa unapigania wakati majenzizi walikuwa wanaandamana, ulikuwa unawapigania ukienda kotini kuwasimamia kesi ili waachiliwe. Na hapa rais akakuambia ya kwamba kama ulikuwa unapigania majenzis, kazi ndio hii sasa nimekupea, uhakikishe ya kwamba wamekuwa compensated kulingana na sheria, kwa sababu wewe ni mwanasheria. Wewe ukaacha kazi na umeacha kazi, na wale ambao waliathiriwa na maandamano wengi wao wanatoka katika jamii yako. So Faith Odhiambo, I want to tell you that you have disappointed your community by resigning, leaving the job that you are given by the president. You ought not to have resigned from that job because it was lawful, it was rightful, and it is true that there were some people who were affected by the demonstration. So it is not something that is illegal. Sasa nikisema ya kwamba Wakenya wakipewa kazi wanaacha na wanalia hawana kazi, na wakipewa kazi na rais wanaacha. Sasa nyinyi hizo kazi unataka nani apewe? Nani ulikuwa unataka apewe kazi ya vice chair ya kuangalia vile waathiriwa wa maandamano watakuwa compensated? Ulikuwa unataka wa Uganda ndio wakuja wafanye hiyo kazi? Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba wewe ni Mkenya na uko na haki ya kufanya kazi ya Kenya, na uko na haki ya kuhakikisha ya kwamba wale ambao waliathiriwa wamekuwa compensated. Wewe wacha kutoroka kazi. Wewe umetimu na unaweza hiyo kazi. Wewe ulikuwa umethreatened na few individuals from Mount Kenya na ukabow down na ukaweza kuacha kazi. Ya pili, mambo ya ugonjwa ya Raila. Mimi nataka kusema hivi, Raila ni binadamu kama sisi, na Raila vile vile anaweza gonjeka, na sio kitu mzuri ikiwa watu wengine wanaanza kuchezea ugonjwa ya Raila. And we are not saying that Raila cannot fall sick. Anaweza kuwa mgonjwa. Na ile kitu nataka kuwauliza, ikiwa Raila ni mgonjwa, kwa nini ifichwe? Wakati alishikwa na corona hapa, si ilitangazwa? Wakati Raila alienda kufanyiwa upasuaji wa macho, si ilitangazwa?
Hata hujui mwenyewe
Wakati wowote Raila ni kiongozi wa nchi.
hujui hizi vitu.
Raila ni kiongozi wa nchi ambapo kama anaweza kuwa mgonjwa, hiyo sio kitu ya kuficha, kwa sababu Raila ni mtu ambaye anategemewa na watu wengi. Kando na kuwa Baba Winnie, kando na kuwa na Baba Junior, Raila ni baba wa taifa. Raila ni baba wa taifa wa Kenya, anategemewa na Wakenya wengi. Kwa hivyo wale ambao wanachezea ugonjwa ya Raila, mimi nataka kuwa challenge hivi. Can you tell us Raila ako hospitali gani? Ako hospitali gani? Mtuambie. Nyinyi ambao mnasema Raila ni mgonjwa, ako kwa hospitali gani? And I want to challenge you. Wale ambao wanaimba one time, najua mnataka kuja kupigia content hiyo ugonjwa ya Raila. We want you to give us the photos of Raila in the hospital bed.
And we want you to give us the name of the hospital where Raila is hospitalized. We don't want you to use the health of Raila to politicize and to make steps, political steps about the health of Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Raila kama ni mgonjwa mtatangaziwa, lakini sisi ambao wale ambao wanasema ya kwamba Raila ni mgonjwa hawajakaribia Raila for the last 2 years, na yule ambaye anashinda na Raila ametuambia Raila sio mgonjwa. Sasa Raila hawezi kuwa na private life yake, akitoroka aende ng'ambo kuenda kuangalia mambo yake, lazima muambiwe. Sasa nyinyi tafuteni kitu ingine ya kusema. Mambo ya Raila kuwa mgonjwa, nyinyi wacheni kusema. Kalonzo, Rigathi Gachagua ambao wanasema Raila ni mgonjwa, they saw Raila last 2 years ago. That is when they saw Raila face to face.
Waende wafungwe jela miaka 8 kwanza ndio waseme Raila ame.
So you have nothing. You have nothing to tell us about the health of Raila, and we are not going to take anything from you. So my bloggers ambao wana propagate, we accept that Raila just as a human being can also fall ill.
Waende wafungwe jela kwanza.
And that one we accept. Mwisho, nataka kuomba ma lecturers ambao wana strike ya kwamba nyinyi pia mko na wanafunzi, na wakati mnaenda kwa strike mnadhalalisha mambo ya masomo ya university.
Mtu asilipwe sasa afanye ya bure.
We want to urge
Si Ruto pia awache kukula msara.
you to get into agreement so that you can get back to job.
Mwenyewe pia unataka
You can get back to job and you give our children.
without paying.
You are not understanding English.
So umesema wawache wanadhalalisha taifa. Walipwe pesa zao bwana.
We want
Hii kizungu yenu na Ruto hatutakubali bwana.
Malizia, malizia.
our lecturers.
Hii ya ujanja.
We want our lecturers.
Lecture gomeni. Ruto ako na pesa.
We want our lecturers to get back to job so that we can give our children the education that they deserve.
We children.
Because this time that you are on the strike, you are wasting our children. So we want hata serikali ya William Samoei Ruto, tunataka usuluhishe hii mambo ya lecturers kuwa kwa strike, kwa sababu hii sio mara ya kwanza strike kufanyika.
Mwenye na uwezo watoto ni Ruto. Sio lecturers.
Hata wakati wa Uhuru strike ilifanyika kwa muda mrefu zaidi, na hiyo watu hawakuona.
Tulitatua.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto uweze kuingilia kati mambo ya masomo ya chuo kikuu ili wanafunzi wetu waweze kurudi shule wapate masomo. Kuja uongee. Asante.
Patia Ruto, patia Kalonzo. Sawa. Kalonzo muda.
Wapi hapa? Order, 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 order. Order, order bwana. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi nataka niwatangazie wanabunge ya kwamba Friday this week, oh, niko nyumbani. Watu wa Orera Ward wameniita. Watu wa Orera Ward wameniita. Watu wa Orera Ward wameniita. Wanataka manifesto yangu. Kwa hivyo mimi naenda pale on Friday. Mtu yoyote mwenye ako na support anaweza support, kwa sababu finance ndio sina. Niende niwatangazie sera zangu. Mimi niliambia watu wa Orera Ward, ya kwamba sera zangu ni tatu. Ya kwanza, nikipata MC Orera Ward, kila boma itakuwa na tingatinga kisiagi yake kwa boma. Na mimi nikikuwa MC Orera Ward, nita make sure, oya, wacha kunidemand.
Wacha Kenya apige TikTok wa mpost, asipoongea
Mimi nikikuwa MC Orera Ward, nita make sure kila mtu Orera Ward amenyoa ndevu. Kwa hivyo mimi naenda Orera Ward Friday. Point number 1, Mr. Speaker.
hata meumu
Point number 1, Mbeumo lazima nyoe. Point number 1.
kwao waendangi.
Point number 1, nataka kuongelea hii mambo ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu nimesikia mtu ameuliza hapa ati hizi nini Hizi ma social media sijui nini zina defend opposition. Hiyo ndio nataka kuongelea. My friend, mimi nataka niwaambie ukweli. Hakuna siku hizo ma social media zitasupport serikali ya Ruto. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua hizo ma royal media zote ni royal media kutoka hapa juu kwa maadui zetu. Hata yetu hii yenye inafaa kututangazia na Kijaluo, hii yenye wametupea ya Ramogi, wametuletea Wahindi wenye wanaongea Kijaluo, inaitwa Thapki. Mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna venye Royal Media inaweza support uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu kabila yao iko nje. Kabila yao sahii anafanya kazi ya gari, na ndio kwa maana hata TV yetu ya Ramogi sahii wametuletea Thapki, wametuletea vipindi za Wahindi badala waji Wajaluo. Sisi kama sisi tupeleke kipindi huko, wametuletea Wahindi. Hao watu hawatutaki. Kwa hivyo hii mambo ya Raila wamekuwa wakitembea nao hapa nje, Raila ni mgonjwa. My friend, nataka niwaambie, mimi leo nimeota na nimeona Raila kwa ndoto. Raila alienda gym Israel na mzee sahii ametoa six pack. Mzee ako fine kabisa. Kwa hivyo hii mambo ya watu wa koti kubwa kuwadanganya Raila ni mgonjwa, my friend, hakuna Raila mgonjwa. Na hii Kenya tunajua mapresident wote wenye wamefanya kazi mbele ya Raila wanatangulianga Raila kufa, si mnajua? Si mnajua? Kwa hivyo tunajua ni nani next, tunajua. Sisi tunaongoja tu. Hii mambo ya Raila ni mgonjwa, hii mtasema sana, lakini Raila sasa yuko Israel anapiga gym yake, mzee ametoa six pack. Tunajua matanga ya tatu ni gani, tunajua hata ya nne tunajua. Sisi tunaongoja tu, ndio kwa maana Raila atakangi president. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hii mambo ya maandamano Kenya, after election, after election, after 5 years tunaenda maandamano. Nataka hii deal umalizane nayo once and for all. Nataka uongee na wabunge wetu wapitishe jambo moja kwa bunge ya kwamba hii presidency ikuwe rotational ya regional. Kama kabila yako alishakuwa, angoje kabila zingine zote zikuwe president. Sasa tunajua Wakikuyu watu wa koti kubwa walishakuwa president, waongoje kabila. Tuko kabila ngapi Kenya? 52. Waongoje hiyo miaka yote 52 times 5 years, hiyo ni miaka ngapi? 250 years. Wangoje hiyo. Kalenjins ndio hii wanamaliza yao. Hii yao tutalinda na mawe ili wamalize, na wakimaliza wangoje 255 years ndio tena warudie president. Lazima wakitoka hapo Wajaluo kuwe president miaka 5, President Jaluo, deputy president Jaluo. Uizi ya kura itaisha, na pia hii mambo ya maandamano itaisha, kwa sababu Wajaluo wakipenda waibane kura, waibie Wajaluo wenzao huko. Tena Wajaluo wakichoka tupewe Waluhya mandugu zetu, wakitaka kupea Mudavadi, wakitaka kupea Oparanya, waibane kivyao. Hiyo kitu namaliza hii mambo ya mbio mbio kila time, kwa sababu ikienda hivi venye naenda mimi naona 2027 kuna mbio itaanzia hapa Githurai 45 kuenda hivi, yenye sijui hiyo mbio itaishia wapi. That's why mimi naomba Ruto uweke hiyo kitu kwa katiba, ndio hao watu wa Githurai 20, Githurai 45 wasikimbie sana. Nyeri kusikuwe na vita, vita isikuwe Kenya, vita kama ni Nyanza, vita kwetu Nyanza peke yake. Kwa hivyo na sema nisikuwe ni speaker. Mimi nataka kusema hivi, huyu mama mwenye aliresign, mahali Ruto alikuwa amemweka, alikuwa anataka kulipa watu wenye Kibaki aliua, Uhuru Kenyatta aliua, na watu wenye Rigathi Gachagua pia waliua kwa serikali ya Ruto. Ruto alishakubali kulipa, na huyo Mjaluo ana resign, ana resign, na watu wenye walikufa wengi ni Wajaluo na Waluhya. Ukitaka kujua Wajaluo ni wajinga. Mimi nataka kusema hivi, mwenye amebaki kwa hiyo kiti sahii ni Mkamba, na Mkamba ni mtu muoga, aendangi maandamano. Mkamba ni mtu muoga, aendangi maandamano. 2022 hapa juzi wamedanganya twende maandamano. Si tumeenda town tunapigwa risasi au wanabomoa expressway Mlolongo. Mahali wakisikia tu risasi hivi wote kwa nyumba. Kila mtu arudi kwao. Huyo ndio sasa amebaki kwa hiyo kiti. Kwa hiyo mimi nataka kuambia huyo mama Mjaluo mwenye ameresign, shame on you. Shame on you. Hiyo ni kiti kubwa. Mimi naomba William Samoei Ruto, chukua Oscar Sudi weke hapo, ama Calvin Okoth Gaucho, ama unichukue uniweke hapo, ama Mosi Wanawa.
Hii kitu ama usiku wa manane. Hii kitu tu ya kupoint ya kwamba huyu aliuliwa mtu wao, huyu aliuliwa mtu wao alipwe. Hiyo si kitu.
Huyu hapa nataka kupatia point of. Kwa nini mnakataza bunge? Wewe, hii ni bunge, hii ni process ya bunge.
Oya boda.
Point of information. Lawyer ambaye anaitwa Faith Odhiambo haja resign kama wakili. Ameresign kwa ile panel ilichaguliwa ya kupatia watu pesa, ya kufidia watu. Kwa hivyo point of information,
Hiyo ndio naongelea. Ana resign kwa nini na Wajaluo ndo alikufa wengi?
Wacha nikwambie, kila mtu mwenye amechaguliwa hapa Kenya ako na right. Hata mimi next week na resign Furniture Palace.
Funga funga kamba utaanguka.
Resign ndio makosa. Resign ndio makosa.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, huyo mama mwenye ameresign, oya engineer, in bank kidogo ang ningi sana ling. Arabika huwa.
Engineer wewe nywele soso uotie ki. Pokoti yeko.
Nimemaliza.